Nichukue nafasi hii kuwashukuru kwa kuitikia wito wetu kwa kuja. Nawashukuru sana. Najua mna kazi nyingi, mna sehemu mbalimbali, lakini mmeitikia wito wetu. Kwa hiyo niseme asanteni sana, na mmekuwa bila nyinyi sisi hatuwezi. Tunategemeana. Nyinyi na sisi ni kitu hiki kimoja. Kwa hiyo niwashukuru kwa niaba ya waandishi wote wa nchi hii. Naomba muwapelekee salamu kwamba taasisi ya Mama Ongea na Mwanao inasema asanteni na mnaitendea haki. Kuna muda tunatumana, tunasaidiana. Ni upendo tu mnaofanya kwetu sisi na uzalendo kwa ajili ya taifa lenu. Lakini pili, kama alivyosema Yvonne Cherrie hapa, tulianzisha kampeni ya Samia Nivishe Kiatu. Kampeni ile ni kwenda mashuleni vijijini. Kule ndio tunawatoa watu nguvu kazi. Leo mimi nikiwaambia kitu hapa hamwezi amini. Watu wanaotoka vijijini ndio wanakujaga hapa, wanakuwa matajiri, wanapata vyeo. Si tupo tupo tu. Si tupo tupo na si ndio tunakuwa mdananda wao. Lakini mtu katoka kijijini huko. Lakini yule mtu amekuja hadi hapa mjini hakutegemea kile ambacho angekipata. Sisi ambao tuko mjini ndio tunajichukulia poa kawaida, kwa sababu hatuna kasi ya kutafuta maisha. Sisi tuna kasi ya kutafuta umbea. Sisi tuna kazi ya kutafuta huyu anapata wapi hela. Sisi tunapata kazi ya kutafuta kumnyong'onyesha mtu, lakini yule anayetoka kijijini yule anapata kasi ya kusurvive, na baadaye sisi ndo tunaanza kumwamkia na kumuita mheshimiwa. Sasa tumewajengea mazingira gani? Sisi tukaonelea twende tukawaveshe watoto viatu. Viatu vile umpe headmaster au mwalimu mkuu. Ukifanya hivyo utakuta familia nzima inabadili tu. Inabadili tu ile familia. Unaona mirato tu. Mirato tu ya familia, watoto wa mwalimu mkuu wanakula mirato hatari. Mtoto wa mwalimu mkuu anakula mirato hatari, haijawahi kutokea mlato. Mlato kweli unang'aa hivi. Maana si kiatu tunachopeleka kule cha ukweli kinang'aa hivi, mokasin. Kwa hiyo tukaonelea unapofika pale katika ile shule ile, tunatawanyika, inapigwa kengele pale, tunawapa watoto viatu, mtoto anaondoka na kiatu chake kwenda nacho nyumbani. Hii tafsiri yake nini? Hii tafsiri yake inamfanya mtoto awe na hamu na shule. Kuwa na hamu na shule sio kutokuwa na akili. Unajua, unaweza ukaona una akili lakini una hamu na shule, unakipenda kitu. Lakini mazingira unayoishi nayo na unayokutana nayo yanakufanya sasa, unajua kule kijijini kule kuna kitu kinaitwa mbigili. Mbigili zile ukiwa unaenda hivi ukichomwa mbigili sita, wewe utamsikiza mwalimu? Nani kachomwa mbigili sita unamsikiza mwalimu? Wewe kazi yako unawaza jinsi gani unaitoa miba kwenye nini? Kwenye miguu. Why taifa endelevu na lenye amani na utulivu kama Tanzania tukose vijana wenye elimu kutoka mjini na kutoka kijijini? Na kati elimu hii sasa ni bure. Kama watoto wanapata elimu bure, lazima tuwajenge kisaikolojia. Na saiko yake ni kumwezesha mtoto huyu apende shule. Anaweza akawa ana daftari lakini hana kiatu. Na katika sare ya shule ngumu, ndugu zangu, katika sare ya shati unapata bukta, unapata bukta shuleni, unaenda nao bukta yoyote ile, unaweza kuchukua la kaki tu unalitinga nduki. Kiatu ndo kitu adimu sana. Kiatu ndo kitu adimu sana kwenye mashule yetu. Unakuta mtoto maskini ya Mungu anakuambia hajavaa kiatu. Jamani, he is not joking. Mtoto hajavaa kiatu ana miaka 5. Wewe toto lako kila likirudi shule huku mjini, alirudi na kile kiatu kile, linaondoka na kiatu kipya. Tumewaandalia mazingira gani ya watoto kupenda shule? Na tunaweza tukamwandaa mtoto kwa kitu kidogo tu, kiatu.
Ukamkuta kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12 anafunga shule, hajawahi kukosa darasani hata siku hii. Lakini kidogo tu kiatu, kidogo tu, kitu kidogo sana kiatu. Tumeandalia mazingira gani miaka ya nyuma? Nyinyi sidhani kama mlikuwepo, wengi wenu, wengine mlikuwa kwenye matumbo huko, wengine mlikuwa wazazi walikuwa hata mahusiano bado. Miaka ya nyuma kidogo tulikuwa tunapewa hadi madaftari bure. Yaani mtu ana hamu na shuleni, ikipigwa ile kengele ya dharura. Nani anaikumbuka kengele ya dharura ile? Kenge kenge kenge, yaani mnatoka wakiwa wanatokea madirishani wanajua hapa kuna kitu. Ndio tunataka turudi kwenye tuachane. Mimi katika kitu ambacho nawaambieni ukweli, katika kitu ambacho nachukia, kuingiza vitu vya msingi ukaingiza siasa. Taifa haliwezi kwenda kwenye vitu vya msingi tukadumbukiza siasa, ambayo siasa yenyewe haina tija ya watu wachache kukidhi mahitaji ya familia zao. Turudi katika misingi ya kuhakikisha tunainua uchumi wa taifa letu. Turudi katika misingi ya kuhakikisha tunasimamia miko ya nchi yetu. Turudi katika misingi ya kusaidiana, kushikana. Hilo ndio taifa la Tanzania. Sasa hivi ubaya wake, sasa hivi kila mmoja yuko kwenye mentality ya siasa, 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 siasa. Nchi yoyote inayowaza siasa haiwezi kufika mbele. Nchi yoyote inayowaza maendeleo, kuinuka kwa uchumi na kupambana, wewe mwananchi na serikali yako kushikana, mtainuka mbele. Dubai imefanikiwa hivyo. South Africa, mimi nimezurura zura Ulaya kidogo, nyewe mnajua South Africa imefanikiwa hivyo. Japan pale mimi nimefika magorofa mpaka yanayumba hivi. Yana next time magorofa yanayumba, imefanikiwa hivyo. China ile imefanikiwa hivyo. Sisi hapa waongo waongo tu, unamtafutia mwenzako sababu. Waongo waongo tu. Waongo mno sisi, yani sisi ni Waingereza wa neno lao bastard. Yani si waongo sana. Waongo. Si somjo mno. Somjo. Sisi yani si somjo, somjo kwa kweli mtu akipata wafuasi 10 tu naye anajiona kiongozi wa chama fulani. Lakini tukirudi kabisa, turudini kwenye maisha yetu ya asili ya Afrika. Turudi katika uzalendo ambao wazee wetu Mwalimu Nyerere, mzee wetu Mzee Mkapa, mzee wetu Mzee Kikwete, walituongoza, na wazee ambao wametangulia mbele ya haki walituongoza katika kulinda na kuheshimiana. Turudi katika miko ya kuhakikisha tunasaidiana. Turudi katika miko ya kuhakikisha tunapendana na tunajenga umoja wa kweli. Hiyo ndio sifa ya nchi yetu, asiwadanganye mtu yoyote. Wengine wote hao mnawaona